Zimika saa hii haitaki maombi, lakini utakuta Wakristo wengi wamepiga magoti waombe.
Okay.
Hii stima inataka tu kuwashwa pale kak principle without prayers. Hata paka ikitoka na huko igonge, hiyo kitu itawaka. It has applied, they apply the principles, na sisi huku tuna apply spiritual things. Hapo tupo tu tunakoseana na hawa, kwa sababu hawafundishi watu wetu kufanya kazi, wanawafundisha kugojea mikate itoke mbinguni na nyama.
Maybe ile tunaweza sema, let me take a good example ya Kenya versus America. America is 200 years in democracy. America is 200 years advanced in terms of politics, infrastructure and all that. Kenya is 50 years in democracy. So we are 150 years compared to America. The foundation ya America ilikuwa Bible, by the way. And that's why unakuta saa hizi wametoa Bible out of the equation, and for the first time tuliona maandamano America wakati wa Trump, because kuna vitu Bible huletanga in place. What lazima tuelewe pia, kuna spirituality na kuna teachings za scripture. Africans generally, we are spiritual. We respond to things from a spiritual level. Alafu kuna teaching ya scripture na kuna application ya scripture. Wakati tunaangalia hizi vitu zote, lazima pia tukuje tujiulize, who defines success? What is success? Between mse ako na 14,000 ya kwenda dialysis na mse mwenye ako na 10 bob na haneed kwenda dialysis, who's more successful? Is it on economic scale? Is it on social scale? Who defines success? Because majority of the things we have in Africa are for free, and majority of the things we cannot afford, some of them hata hazitusaidii. A case example right now, Germany. Hawezi pata counselor wa psychology for the next 5 years. Depression is killing people. Germany ndo the biggest manufacturers wa Mercedes Benz. Ukiland airport leo Germany, unachukuliwa airport na Mercedes. Sina Mercedes, but mi nalala kwa keja, bed ya mabati, deni yangu ni ya Fuliza ya chwani. Na mi na oversleep. Msee ako Germany, ako na sleeping terror, lazima ameze sleeping pills, anaishi kwa 4 bedroom, ako na good sanitation, ako na good housing, but the things that make life life, haizi afford. Because inaletwa na God. So what we need to understand is that faith brings what money cannot bring. Because if money can bring, then you don't need faith. Faith, kama saa hizi naweza kwambia, I'm more blessed because sijakuwa msick for the whole, but then the last time nilikuwa hosi ilikuwa time ya circumcision. I'm more blessed kuliko msee.
So you are circumcised?
Yes.
Okay. No, I'm just asking.
I'm more blessed kuliko msee ako na insurance cover ya 10 million. Sina 10 million, but I tell you I have something 10 million cannot even cater for. The second thing sasa ni kuanza kuangalia our greatest problem in Africa is really leadership. By the way, we are so blessed. Kenya population ya 45 million people. Angalia deals tunakata na China na China. Ati railway enough kutoka China ikuje through Mombasa, ikuje itulete vitu za China Kenya, badala tutengeneze railway inatoka kwa factory zetu ikipeleka vitu China. So we have a problem with leadership. Ukistudy politics za hii nation utadiscover mzungu alienda lakini aliacha mzungu Mwafrika. It is the very black people who are colonizing us. Angalia Congo, the wealth that Congo has, but the hand of France is still manipulating Congo. So it's not a prayer issue, it's also leadership. Na tukiingia kwa leadership spiritually, naenda kuambia sasa from a very deep level, kuna time people we call principalities of a territory can partner with a leader to coerce and oppress the people. What am I trying to say? Wakati Daniel aliingia Babylon na akapiga prayer for 21 days, Bible inasema ali overcome the prince of Persia. Na the moment ali overcome the prince of Persia, hiyo time Babylon ilikuwa overthrown na Persia. Kwa realm za spirit, Kenya iko na ruling powers yenye ina dictate the destiny of Kenya. So the moment leadership yetu na politics zetu zimeanza kuwa different from our spirituality, tunakutanga wasee wameingia in power but wame covenant na gods wa hiyo area. Good example, angalia every year before tuingie politics, kuna watu wanaelewa spirituality ya hii nation. Every year kuna wasee lazima wa meet Limuru.
Wanaitanga Limuru 2, Limuru 3. Unajua prophetically the sword of power was handed over in Limuru. Hapo ndio Kenyatta alipata sword of power, tukipandisha bendera wapi? Pale Uhuru Gardens. So anytime they gather kwa Limuru 3, they are activating a spiritual atmosphere to place a demand on power to a certain community. So tukianza kusikiza hili zi language za mlima na nini na nini, all these are spiritual. So politics yetu ni spiritual. And so lazima tuelewe that governments zinaraniwa spiritually, but at the end of the day leadership inaweza kuwa hijacked na the wrong forces, na ukute community inaishi na demonic oppression, which is not the will of God in this nation. One thing nitakwambia, King'ori, tukiconclude, juu unaona kaidha kameenda. Wakati gospel ilikuwa inaingia Kwale, walichukua nine girls wakawazika alive, wakasema this thing will never get in this town. In all the counties, Kwale is among the poorest, because the gospel opens territories, terrains, and people begin to prosper. That's what the gospel does. It deals with the forces that hold the wealth of the people. And I'm saying this juu hii spirituality tichi yangu. So the moment unaingia church kupray, una deal na ancient foundation, ancient altars, ancient rulers. Na the moment zime open up, hiyo tawi ina succeed. Enda upige study yako, jina Kiambu inamaanisha Kiambu, place ya nduru. Enda utafute mtu anaitwa Bishop Muthee wa Kiambu. Walikuwa wanatembea Kiambu miguu tupu wakiprayia Kiambu. Today you can't afford land in Kiambu. It is not investors that came. Men labored to overcome the forces that held Kiambu in bondage. Christianity opens cities, and we are almost getting there. And a time will come. A time will come. And I tell you the truth. Africa will be a star in the globe because another generation is coming na tuna face out generations zenye believe in Africa. We are so blessed, but we have the wrong gatekeepers. Na hiyo time itafika. Even in Kenya by 2030, tunaanza kuona vitu tu zimeshift na wealth yetu itakuwa realized. So we don't have a spiritual issue. We have a leadership issue.
Sawa. Thank you.
Yes.